Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Ubone kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazo rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia, serikali inawajali wananchi, aeleza elimu bila malipo, ruzuku ya mbolea zinavyowanufaisha, aongezea wajasiriamali mitaji, aagiza nchi ijitosheleze kwa mbegu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa ataka ubunifu kuimarisha kilimo, habari katika ukurasa wa 4. Chalamila agiza nauli za mabasi zijali hali za wananchi, habari katika ukurasa wa 8. Nape afafanua matumizi ya VPN, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mama mbaroni akidaiwa kuua vichanga pacha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Lori la ua mama wanawe pacha kwenye bajaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Watanzania 9 warudi nyumbani kutoka Israel, habari katika ukurasa wa 8. Wafanyabiashara kizimbani hasara ya milioni 592 TRA, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni machozi ngao ya wanasiasa, tukio la Bebato la fufua mlolongo wa matukio, vilio vya wanasiasa, wachambuzi waeleza kilicho nyuma ya pazia, wengine hudumia kilio kimaslahi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likimwandika mbunge Jacqueline Msongozi, mbunge viti maalum. Tukio lilitokea Mei 15 mwaka 2018. Mwita Waitara, mbunge wa Tarime vijijini. Tukio lilitokea Machi 28 mwaka 2023. Katani Ahmed Katani, mbunge wa Tandahimba. Tukio lilitokea Juni 25 mwaka 2018. Mizengo Pinda, waziri mkuu. Tukio lilitokea Januari 29 mwaka 2009. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Ukipata gazeti la Mwananchi utasoma kwa undani zaidi. Ndoa ya Tanga Cement Scancem ndio basi tena, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Kuunganishwa kwa kampuni za Scancem International DA na Tanga Cement Public Limited kumechukua sura mpya baada ya habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Maumivu ya nyongeza za nauli, suala la muda, habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili. Gazeti hili limeandika fidia shilingi bilioni 75 ingefanya haya kwa Watanzania, habari katika ukurasa wa 6. Hofu ya tanda Kenya ikitaka nguvu ya veto Afrika Mashariki, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ziara ya Rais Samia yazaa fursa Tabora, atoa bilioni 4 ujenzi wa soko la kisasa, agemea vijana matumizi ya dawa za kulevya, taka wachangamkie fursa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nape aiunga mkono TCRA sakata la VPN, habari katika ukurasa wa 4. Adaiwa kumuua baba yake kisa akimtuhumu kumloga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6, gazeti likiandika polisi mkoa wa Songwe wanamshikilia mkazi wa kijiji cha Hanteaya wilaya ya Mbozi akituhumiwa kumuua baba yake akimtuhumu kumloga. Mauaji haya yanadaiwa kufanywa na kijana huyo mwenye umri wa miaka 32 Oktoba 13 mwaka huu katika kijiji cha Hanteaya katika kata ya Nyembili wilaya ya Mbozi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kamati CNG ipewe kipaumbele kuendesha mitambo ya magari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia apokea taarifa ya REA 3 mzunguko wa pili nchini, habari katika ukurasa wa 8. Africa Nordic kuboresha biashara uwekezaji, habari katika ukurasa wa 3. Makabiliano yaongezeka mpakani mwa Israel Lebanon, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika makala TFS inavyonadi utalii wa ekolojia, habari katika ukurasa wa 14.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hofu ya tanda nauli kupanda, mapendekezo ya tua LATRA, Chalamila wadau wasema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Samia ashtushwa bei kubwa ya vyakula, habari katika ukurasa wa 3. Mwekezaji akabidhiwa bandari ya Malindi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika adaiwa kuua mumewe kwa mundu, habari katika ukurasa wa 4. TPA yafungua ofisi makasha Zimbabwe, habari katika ukurasa wa 5. Hamas Israel watupiana mpira shambulio la hospitali, habari katika ukurasa wa 29. Jafo azindua mwongozo wa tathmini mazingira, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili michezo limeandika Klose akaribia kutoa City, habari katika ukurasa wa 22. Samia anogesha mechi ya Simba AFL, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali haitani, ni kauli ya Rais Samia kuhusu kujipanga kuimarisha kilimo nchini. Lengo ni kuwapa Watanzania haueni ya maisha yao. Serikali haidanganyi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika makamu wa pili wa rais Zanzibar ataka kasi ya ujenzi wa soko, habari katika ukurasa wa 5. Kortini tuhuma kuisababishia TRA hasara ya milioni 592, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa asisitiza uhusiano Italia Tanzania udumishwe, habari katika ukurasa wa 3. Mvua ya ua TMA yatoa angalizo Kagera, Geita, Kigoma, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango anika mazito kuhusu Japan, habari katika ukurasa wa 2. Mwanamke adaiwa kuua vichanga mapacha avitupa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru likiandika maelekezo, wananchi wajipange kufanya kilimo biashara kwa kuweka amani na utulivu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia atoa bilioni 4 ujenzi wa soko Nzega, habari katika ukurasa wa 4. MSD yagawa vyandarua 709,118 shule zote da. RC Chalamila atoa maelekezo asema, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali yahadharisha kutokea kwa tsunami, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika matumizi ya kuni mkaa mwisho Januari 31 ni kwa taasisi zote za serikali na binafsi, habari katika ukurasa wa pili. Samia anavyotekeleza mradi wa ujenzi wa umoja wa kitaifa, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Serikali yahadharisha kutokea kwa tsunami, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti Tanzania Leo linatoa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata akiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele, yaani mpaka waseme Shemalon Inonga wapewa show, Mama Samia aweka mzigo kwa Mkapa kama Ulaya. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ni kesho Ijumaa, robo fainali Simba vs Al Ahly kwa Mkapa. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yanga Sports Club yamtisha Dube, habari katika ukurasa wa 3. Ijayo ligi kuu bara ni Yanga Sports Club vs Azam FC, mchezo unapigwa Jumapili Oktoba 22. Arsenal yapewa onyo kisa Mudryk, habari katika ukurasa wa 18. Mtibwa Kagera acha tuone. Mzuka wa gofu na Mwanaspoti, gazeti hili limeandika ujira wa kedi wampa mjengo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Bundesi Jumane, Dortmund vs Werder Bremen, mchezo unapigwa saa 3:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi ya leo ni Simba Al Ahly anakufa, bosi afunguka mpango mzima. Ni Simba vs Al Ahly kesho Ijumaa saa 12 kamili jioni. Rais Samia anunua mabao ya Simba, mashine 6 za mpa mzuka Robertinho, Skudu Konkon wawekewa mtego Yanga Sports Club. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi atenga saa 72 kuimaliza Azam. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi leo.
Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba waita mashabiki, marufuku fataki kwa Mkapa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Gamondi aihofia Azam FC. Rosalie aiasa jamii kuhusu afya ya akili, habari katika ukurasa wa 21. Tamasha la Tanzanite kufanyika Jumamosi, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Rais Samia anogesha mechi ya Simba AFL, kununua bao kwa shilingi milioni 10 mo ahidi donge nono endapo, habari katika ukurasa wa 23. Yanga yaihofia Azam, habari katika ukurasa wa 23. Di Maria atangaza kustaafu kimataifa, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Tanzania Leo lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika milioni 10 Samia kutoa kila bao la Simba, Al Ahly yatoa kimya kimya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. VAR kutumika ligi kuu bara, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ndani gazeti hili limeandika Elneny lililia Arsenal kuniongezea mkataba, Kondo adimuliwa Mtibwa, Katwila anukia, Neymar azua hofu kumia goti, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV siku hii ya leo. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.